بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446. Alhamdulillah, tumehudhuria sote sehemu ya darsa ya Nuniyat al-Qahtani rahimahullah ta'ala na Sheikhna Sheikh Abdul Fadl amenitaka nitoe salamu na kalima ndogo kwa kuwa tumekaa pamoja hapa kwa munasaba wa kuwa ni usiku wa tarehe 12, na tufahamu kuwa ikiwa tarehe hizi tulizozitaja zitalingana na za huku kwetu, basi kesho kutaanza fujo sana kuanzia kesho, na tayari wameshaanza huko nyuma. Mimi napendelea nizungumze kidogo tu kuhusu maulidi kidogo. Nitanukuu faida ya maneno ya Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala. Mwanzo wa Imam Shaukani rahmatullahi ta'ala alayhi si Wahabi. Imam Shaukani ni mtu wa Sanaa, Yamaniyun San'aniyun rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo msije mkamtuhumu mkasema Wahabi. Na maneno mazuri ambayo yatawasaidia wale wanaoitaka haki. Asema huyo mwanachuoni mkubwa, lam ajid ila al'an dalilan yadullu ala thubutihi. Akizungumzia maulidi asema sijapata mpaka sasa dalili inayoonyesha kuthibiti kwa jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam ajid ila al'an dalilan yadullu ala thubutihi min kitabin wala sunnatin wala ijma'in wala qiyas wala istidlali. Sijapata mpaka sasa dalili inayoonyesha kuthibiti kwa jambo la maulidi katika Qur'an wala sunna wala ijma' wala qiyas, wala hakuna hata viashiria vinavyoashiria katika hili jambo. Sasa huyu mwanachuoni ambaye ameifasiri Qur'an pia yote mwanzo mpaka mwisho, na ana vitabu vingi sana maarufu, asema maneno haya: usijisumbue ndugu yangu katika kutafuta dalili kwenye Qur'an wala sunna, wala hakuna hili jambo kabisa, halipo. Kisha akasema bal ajma'a almuslimuna, kwa ijma' ya waislamu wote, annahu lam yujad fi asri khairi alqurun. Hii ni kwa ijma' ya waislamu wote, hata makhurafi pia hakuna anayepinga hili jambo. Waislamu wote wakiwemo al-khurafiyun wakubaliana kuwa hili jambo halikuwepo katika karne bora kabisa. Wala alladhina yalunahum, wala wale waliokuja baada yao, yani karne ya pili. Wala alladhina yalunahum, wala wale waliokuja baada ya tabi'in, pia hili jambo halikukuwepo wala halikupatikana baina yao. Pengine tuseme ili ieleweke sahali, wale wapokezi wa hadithi wa hivi vitabu ummahat, kwa mfano al-Imam al-Bukhari, Al-Imam Muslim, Al-Imam Abu Dawud At-Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah. Tuchukulie mfano hawa maimamu ambao ni mashuhuri vitabu vyao ambao vajulikana kama al-Ummahat as-Sitt. Hawa wanaovioni wapokezi wa hadithi, kila mmoja wao anapopokea hadithi hutaja silsila ya wale wapokezi mpaka kwa sahaba mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi akitaka kutaja hadithi asema hadathani fulan qala hadathani fulan mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ataja hadithi. Hii silsila unayoiona kuanzia Imam al-Bukhari kwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao maimamu waliokuwa hapa katikati hao hawajui maulidi yao, umeelewa? Kuanzia Imam al-Bukhari nenda mpaka kwa sahaba, hawa wote hawa maimamu hawajui maulidi nini. Nenda kwa al-Imam Muslim na mashehe wake wote kwenda juu hawajui maulidi nini. Nenda kwa Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, wote hawa hawakuona kitu chaitwa maulidi, la wao wala wale waliopokea kutoka kwao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa aimma wengi tu wote hawa hili jambo hawakuliona wala hawakulisikia, sababu halikukuwepo wakati wao. Sasa ukituambia kuwa anayepinga hili jambo ampotea, sijui tuwahukumu vipi hawa watu wote hao. Ambaye hafanyi hili jambo ampotea, na hawa wote tuwapeleke wapi hao? Mimi nikisema nataka kuwa kama mfano wa Imam al-Bukhari na walimu wake, nitakuwa nimekosea nini? Mahali gani mmeteleza hapo? Wakati hawa aimma ambao ndio waliopokea sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha katika huu umma, ingawa tuambiwa kuwa hizi ni hoja za kitoto. Sasa sijui kama Imam Shaukani alikuwa na utoto aliposema lam ajid ila al'an dalilan yadullu ala thubuti min kitabin wala sunnatin wala ijma'. Na wapiga kelele, huwa wapiga kelele sana. Leo kuna mmoja nimemsikia weza kupasua masikio. Kelele zako hazisaidii kitu. Ukimaliza kupiga kelele nyamaza, utuambie dalili kwa wapi. Waweza kupiga kelele, ukimaliza zile kelele sasa nyamaza, tulia, tupe dalili. Hamna kitu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri katika tafsiri yake, asema Ahlul Jahiliya walipolinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufuata maneno ya Allah na wahi aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, lau kama ingelikuwa ni khairi hii anaolingania basi sisi tungelikuwa mwanzo kuifuata, wasingetutangulia hawa. Al-Imam Ibn Kathir asema wa amma ahlus sunnah wal jamaa yaquluna fi kulli fi'lin wa qawlin lam yathbut 'an as-sahaba huwa bid'ah. Ahlus sunna wao husema katika kila kitendo na matamshi ambayo hayakuthibiti kutokamana na masahaba kuwa ni uzushi, li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, kwa sababu lau kama hili jambo lingelikuwa ni khairi basi wale wa nyuma kule wangetutangulia sisi katika khairi, kwa sababu wao waipenda khairi zaidi kuliko sisi. Li'annahum lam yatruku khaslatan min khisal alkhairi illa waqad badaru ilayha. So masahaba hawakuacha chochote katika khairi isipokuwa walikuwa mbele katika kulifanya lile jambo. Bali tuweza kusema kuwa kwa mfano ingethibiti hadithi inayosema maulidi sunna, makhurafi wangeiacha. Unafahamu? Yani ingethibiti hadithi ikasema maulidi ni sunna, basi makhurafi wasingefanya. Kwa nini? Kwa sababu wanaambiwa kuweka ndevu sunna wakanyoa, wakaambiwa kuweka nguo uweke juu ya majicho mawili waburuza, wakaambiwa msijenge kwenye makaburi wakajenga, msiweke makaburi ndani ya msikiti wakaweka.
Sasa hii mijitu itafuata nini katika sunna? Kikweli yani, makhluqat ajiba, viumbe vya ajabu sana. Si twaziona hizi sunna ziko wazi? Haya maneno ya Mtume sallam yako wazi. Naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina' ala al-qubur. Mtume sallam amekataza kujenga juu ya makaburi, wajenga. Wewe ukienda kule Mambrui utakuta kuna kaburi limejengwa na stainless steel, chuma, imejengwa chuma. Yani hata ukaja na shoka wewe huvunji, ukaja na shepe utajisumbua, chuma. Wakati Mtume sallam huko asema nini? Msijenge juu ya makaburi. Kila alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, chunguzeni kuhusu makaburi, wao wafanye. Kila alichokataza wafanye. Sasa wangeambiwa maulidi sunna, wasingefanya. Kile ambacho ni sunna hawafanyi, kile ambacho sio sunna walazimisha kukifanya. Na sheitani ana kazi kubwa sana katika kuwasukuma watu kwenye bid'a. Na ukitaka kujua, tizama hii bid'a hii, namna watu wanavyoingia kwa wingi sana. Hadana Allah wa iyyahum. Namalizia na maneno al-Imam Abu Bakar al-Ajurri rahimahullah ta'ala, asema: fakullu man amila amalan au takallama bikalamin la yuwafiqu kitab Allah azza wa jalla wala sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa sunnata al-khulafa'i ar-rashidin wa qawla sahabatihi radiyallahu anhum fahuwa bid'ah wa huwa dalalatun wa huwa mardudun ala qailihi au fa'ilihi. Asema al-Imam al-Ajurri rahimahullah, fakullu man amila amalan, kila aliyefanya amali, aliyetenda tendo, amal ibada, au takallama bikalamin, au akazungumza maneno, la yuwafiqu kitab Allah azza wa jalla, matendo yake au maneno yake yasiafikiane na kitabu cha Allah azza wa jalla, wala sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wala siafikiane na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa sunnata alkhulafai ar-rashidin, na mwenendo wa makhalifa waongofu, wa qawla sahabatihi radhiyallahu anhum, na kauli yake au matendo yake yasiafikiane na kauli ya masahaba radhiyallahu anhum, fahuwa bid'ah, basi itakuwa ni uzushi, wa huwa dalalatun, na itakuwa ni upotofu. Maneno yaingia akilini mepesi sana. Sunna raha, kwa sababu ni maneno ambayo mtu yoyote akiambiwa yuelewa, sahali sana. Lakini wewe angalia khurafiyun, muulize wewe dalili ya maulidi kwa wapi? Akwambia qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hena nyingine, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ba'athu hayya. Hujaisoma hiyo aya? Hebu sikiliza tukwambie ni muelewe. Hii Qur'an imeteremshwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama hiyo aya hayo ndio maana yake, mbona yeye hakufanya hivyo? Hiyo aya wewe unaosema kuwa ndio dalili yako kuwa hii aya iko hapa, ikiwa hiyo ndio maana yake, basi wa kwanza angelitekeleza angelikuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio aliletwa hapa kuifundisha Qur'an, na masahaba hiyo aya hawakuisoma. Mbona hawakuelewa wao kuwa maana yake ni kupiga twari? Wa huwa mardudun ala qailihi au fa'ilihi. Akamalizia kusema na ataregeshewa mwenyewe, msemaji mwenyewe ataregeshewa na mtendaji ataregeshewa mwenyewe. Kwa hivyo wewe ujibidishe utakavyojibidisha katika bid'a, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na jambo la uzushi katika dini ya Allah, utaregeshewa mwenyewe. Na sasa hivi alhamdulillah, wengi katika Waislamu wameanza kuelewa hili jambo. Na ukitaka kujua wameanza kuelewa hili jambo, tizama hali walionayo khurafiyuna sasa hivi. Hali yao yasikitisha sana, na mazungumzo yao wanayoyazungumza sasa hivi, uweza kumwona mtu mzima azungumza mazungumzo ya ajabu sana.
Sababu ile kiukweli kilichobakia ni inad, mtu kufanya inad. Lakini naweza kusema kuwa Ahlus Sunna sasa hivi ndio wakati wao, yani watu wakae chini wasomeshane basi. Wallahi hakuna dawa itakayoondoa bid'a katika mujtamaa wetu tunaoishi isipokuwa at-ta'lim, kuwafundisha watoto wetu. Pahali popote ambapo ilmu ya sunna itadhoofika, ni lazima bid'a itaingia. Na pahali popote ambapo ilmu ya sunna itakuwa na nguvu, ni lazima bid'a itatoweka, kwa sababu ni batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Hivi ndivyo ilivyo batil, batil itatoweka tu. Qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'u al-batilu wa ma yu'id. Kwa hivyo ile haki ikifundishwa, Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala na maneno maana yake akieleza ile hadithi ya sheitan anaposikia adhana, shetani hufanya nini? Ukimbia, sio? Huku yafanyaje? Ha? Sisikii bwana, sije nikatumia neno la kule Mombasa mkacheka. Ndio nataka kulisikia la kwenu. Hadithi sahihi. Tarjama yake asemaje? Wa alayhi dhurat, huku msema nini? Wala wa alayhi dhurat, akimbie yule shetani huku yuwajamba, sio? Naangalia ili asisikie nini? Adhana. Sasa mimi nataka utasawara, ili asisikie adhana, ile mijambo itakuwa na sauti kiasi gani? Ili asisikie ile adhana, sio? Kuyenda hivyo hivyo bid'a. Naambia kweli, bid'a ikiingia sunna katika mji, bid'a wallahi ikiingia sunna yakimbia kama shetani, wa alayhi dhurat, huku ya jamba, hakubaki bid'a. Kwa hivyo dawa ni watu wasomeshwe. Basi ilikuwa ni hilo tu nitaka kulizungumza kwa ajili ya munasaba wa kesho. Nitasimamia hapa inshallah. Leo mmefurahi sana watoto, mashallah, soma Nuniyat al-Qahtani vizuri sana. Allah ibarik fihim. Nasal Allah yuthabbit al-ilm fi qulubihim ya rab. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.